Hello, inakuwaje mtazamaji wa Manyuz TV? Nikukaribishe tena katika chaneli yako ambayo inakupa trending stories, habari za burudani, michezo pamoja na kijamii. E bwana, kwa siku ya leo tunaangalia story inayomhusu diwani kutokea wilaya ya Kinondoni, kata ya Kawe. E bwana, diwani wake amepotea tena, na hii ni kwa mara ya pili. Kwa mara ya kwanza aliwahi kupotea hivi, tukapata taarifa kuwa alikuwa kwa mtu anayesadikika huenda akawa ni nyumba ndogo yake anayetambulika kwa jina la Ashura, na baadaye kuahidi kuwa asingepotea tena kutokana na taharuki ambayo aliitia jamii nzima ya kata ya Kawe pamoja na familia yake kwa ujumla. Taarifa zinaeleza kuwa mke wa diwani wa Kawe, Muta Rwakatare, amekiri kuto kujulikana wapi alipo mume wake huyo, na sasa karibuni mwezi wa tatu diwani huyo hajaonekana nyumbani, ambapo mke wa diwani huyo amesema kuwa amechoka na tabia hizo za diwani huyo na kwamba hatohangaika kumtafuta tena. Hayo yamebainishwa hii leo Novemba 17 mwaka huu wa 2022 na mke wa Muta ambaye anasema awali alipopotea alikutwa kwenye moja ya gesti zinazopatikana katika wilaya ya Kinondoni akiwa na mwanamke. Walifanikiwa kumrudisha nyumbani, lakini baadaye alitoweka tena, ndiyo mpaka leo. Ikumbukwe taarifa ya awali alipotoweka, jeshi la polisi la kanda maalum ya Dar es Salaam ilieleza kuwa walimpata nyumbani kwa Ashura maeneo ya Tabata, Dar es Salaam. Ilikuwa ni taarifa ambayo imenukuliwa kutoka katika chombo kimojawapo cha habari. E bwana, ni story ambayo nimekuletea kwa siku ya leo inayoleta sintofahamu kwa wananchi wake wa Kawe pamoja na jamii nzima ambayo inapata huduma zake kutoka kwa diwani huyo. Je, amepotea tena, ameelekea kwa yule mtu ambaye alikutwa kwake awali au kwa sasa amepotea na kudakwa na watu wasiofahamika? E bwana, ni swali hilo kwa wananchi wa kata ya Kawe wakiendelea kujiuliza, je, yuwapi diwani wao? E bwana, tukutane katika video zinazokuja kutokea hapa Manyuz TV. Sina la ziada kwa sasa, usiache tu kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya wa channel hii ili usipitwe na stories kama hizi zinazokuja kwako kila wakati. Nikuage kwa sasa, chao.